Wananchi wengi wanahangaika, bei ya chakula imepanda, bei ya mbolea nini imepanda, bei ya mafuta imepanda. Ni kweli ama si kweli? Wakati mimi nilikuwa nasaidia Uhuru Kenyatta mpaka 2018 bei ya unga ilikuwa shilingi 90. Saa hizi anafanya na kitendawili, bei ya unga ni 200 karibu na 50. Ni kweli ama si kweli? Ama bei ya unga huku kwenu haijafika huko? Si imefika? 2013, 2017, 2018 bei ya mbolea ilikuwa 2,500. Saa hizi Rais Uhuru Kenyatta anafanya kazi na huyu mtu ya kitendawili, bei ya mbolea imefika shilingi 6,500. Nyinyi mnanielewa? Kitendawili atembee asitembee, aende nyumbani asiende nyumbani, ama mnasemaje? Sasa mi nauliza nyinyi, kama huyu kitendawili saa hii unga imefika 250, yeye akiongoza si unga itafika shilingi 500 ama itafika 1,000? Eh? Ndio mimi nauliza nyinyi watu wa Kina. Mimi nasimama hapa, mimi nataka niwaambie hivi. Tumekubaliana? Mimi nawaambia hivi nikiwa hapa Kina, sisi tumesema kwa mapenzi ya Mungu mwaka huu tunapunguza gharama ya mbolea ikuje kutoka 6,000 mpaka 2,000, ndio tuwezeshe wakulima wetu wazalishe chakula ya kutosha, ndio tuweze kuondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Jambo la pili, tumesema ya kwamba tunataka kuhakikisha ya kwamba kila kijana, nyinyi vijana wa hapa Kina, vijana muko? Vijana muko? Mtu asikuja hapa akawaambia ati kijana tibim, mwambie hapana. Hiyo tibim no. Sijui kama naelewana. Mulisoma kwa manifesto yetu, tumesema mambo ya ajira ya hawa vijana ni mambo ya muhimu sana. Imezungumziwa miaka nenda miaka rudi. Tulikuwa tumepanga hiyo mambo ya ajira ndani ya Big Four, lakini hawa watu wakaharibu hiyo mpango ya Big Four, wakatuletea BBI, wakatuletea rege, miaka 4 ikapotea, na wakaturingia ati nobody can stop reggae. Lakini reggae ilisimama, haikusimama? Ilikwama, haikukwama? Si reggae ilikwama? Ndio wawache kiburi, wajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha reggae. Ama mnasemaje watu wa Kina? Watu wa Isiolo tunakubaliana? Tuko pamoja? Na kwanza mimi nataka nijue kutoka kwenu watu wa Kina. Nyinyi mnajua hiyo BBI ilikuwa na maneno gani ya watu wa Isiolo? Mko na habari? Hiyo BBI yenye iliendeshwa na huyu mtu ya kitendawili ilikuwa inasema tupunguze pesa inakuja Isiolo County kutoka bilioni 4 mpaka bilioni 2. Kwani nyinyi mmekosa nini ndio pesa yenu ipunguzwe? Kuna mahali mmekosea mtu? Kuna mahali mmekosea mtu? Sasa mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Isiolo, nataka unisikize kwa makini, na nataka mtu ambaye analeta kitendawili hapa mumuulize huyu kitendawili Bwana Odinga ambaye alisema pesa ya Isiolo ipunguzwe kutoka bilioni 4 ikuje bilioni 2, anakuja kutafuta kumangamanga hapa kutafuta kura ya watu wa Isiolo. Saa hii watu wa Isiolo wako na maana na siku ile hawakuwa na maana. Nyinyi kuna mtu mlituma Nairobi ati pesa ya Isiolo ipunguzwe? Kuna mtu mlimtuma? Mlituma mbunge wenu aende aseme pesa ipunguzwe? Na mbona alienda kupiga kura ati pesa ipunguzwe? Na akanipatia kazi mingi ya kuzunguka na hiyo BBI. Kama si Mungu na sisi kuangusha hiyo BBI, sasa hii mungekuwa mnahangaika. Na sasa ule mtu ya kitendawili amesema ati akishinda tu hivi, kazi yake ya kwanza anaenda kuamsha tena ile BBI ya kupunguza pesa yenu. Nyinyi mtapiga kura kwa mtu ambaye anataka kuangusha, kurudisha income yenu? Nyinyi mko na hiyo habari ama hamuna hiyo habari? Nyinyi mmechanuka ama hamjachanuka? Mtasimama imara ama mtasimama imara? Jambo la tatu, tumesema ya kwamba mwaka huu tunasema kazi ni kazi. Hata kama wewe ni unafanya biashara yako kidogo hapa, ni jukumu letu tulete pesa ya serikali isaidie biashara yako. Katika manifesto yetu ya Kenya Kwanza tumesema mbali na ile pesa ya CDF milioni 100 inakuja kwa hii constituency yenu.
Kuanzia mwaka huu tutaweka milioni 100 ya CDF na tutaweka milioni ingine 200 kila mwaka ya kusaidia nyinyi kufanya biashara, mama mboga, bodaboda, mfanyi biashara wa ng'ombe na hiyo ingine. Ndio tunasema tunaanzia hapa chini, ndio tupeleke juu kila mtu. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Wacha mimi nirudie ndio muelewe vizuri. Nimesema hivi, unajua hii Kenya lazima tuondoe madharau. Si mumesikia hawa watu wanasema ati mtu ya bodaboda ni wakora, ati wanasema ati mama mboga ni takataka, ati wanasema mtu ya kuuza mitumba ati anauza nguo ya maiti. Si hii kiburi hii lazima tumalizane na yeye mwaka huu. Hii kiburi mtakubali iendelee? Hii madharau mtakubali iendelee? Tumalizane nayo mwaka huu tarehe 9 mwezi wa 8, ndio Kitendawili awache kiburi na awache madharau. Mimi nataka niulize, hata kama nyinyi bwana Kitendawili mumezaliwa kwenu mnavaa suit, sisi wengine tumevaa mitumba, lakini hata sisi ni Wakenya, ama namna gani? Si hata mimi nasimama hapa leo, si mimi nimevaa mitumba tangu nizaliwe mpaka juzi tu nimekuwa deputy president, lakini saa hii si mimi ni deputy president wa Kenya? Kwani kuvaa mtumba iko makosa? Huyo Kitendawili awache kiburi na madharau, akwende kabisa. Ama mnasemaje watu wa Kina? Ama mnasemaje? Mtakubali hii madharau iendelee? Mtakubali hii madharau iendelee? Nyinyi mnajua huyu mtu wa Kitendawili nilisaidia yeye 2007. Uhuru Kenyatta nimesaidia yeye 2013, nimesaidia yeye 2017. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Saa hii ati hawataki kunisaidia ati kwa sababu baba yangu hajulikani. Sasa mimi nauliza hawa, kwani baba yangu ndiye anasimama ama ni mimi ndio nasimama? Wako na haja gani na baba yangu? Ndio nimesema wacha niende nitafute ile baba zao hawajui, tuungane ndio tuondoe hii madharau ya hii watu, tutengeneze serikali ambayo inaelewa kila mtu anafaa katika taifa letu la Kenya. Nyinyi watu wa Kina mtakubali tuondoe hii madharau? Mnasema tutaungana? Hebu nione wala anasema tutaungana. Harambee! Mnasema UDA. Harambee! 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 UDA. Nasema kazi ni kazi. UDA! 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 Ikisema kazi ni kazi, mnasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Naona mnapenda hapo kwa pesa mfukoni. Eh? Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Kina tumekubaliana jameni. Jambo la nne nataka niwaambie ni kwamba tunajua watu wengi bado wanasumbuka na mambo ya matibabu kule hospitalini. Mtu akikuwa mgonjwa bili inakuwa kubwa, wengine hata wanaogopa kwenda hospitali kwa sababu watajua hawajui watalipa na nini. Sasa mimi nataka niwatangazie ya kwamba kabla ya Disemba mwaka huu tutahakikisha kila mmoja wenu ako na bima ya afya ya NHIF ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya. Wale mnalipa shilingi 500 kwa mwezi, tutapunguza ije shilingi 300 kwa mwezi. Na wale ambao hamuna pesa kabisa ya kulipa, tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila mtu aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote, kwa sababu gharama yote ya hospitali italipwa na bima ya afya ambayo itasimamia Wakenya wote. Watu wa hapa Kina tunakubaliana? Tunakubaliana? Ndio mimi nimekuja hapa kuomba kura yenu jameni, tutengeneze serikali hii tarehe 9 mwezi wa 8. Kura yenu mtatupatia jameni? Kura yenu mtatupatia? Niunde hii serikali, tuondoe madharau na tuondoe kiburi ya watu wachache, tutengeneze serikali inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Mnajua tatizo kubwa watu wa Kina ni kwamba hawa kina Kitendawili hawajawahi kulala njaa siku moja, hawaelewi. Hawaelewi kulala njaa ni nini. Wanasoma kulala njaa kwa gazeti. Nyinyi mnanisikia? Na kama mtu hajalala njaa atajua maana ya chakula? Atajua maana ya kupunguza gharama ya unga? Ndio mimi nataka niwaambie, tafadhali mtu wa Kina, msicheze karata na maisha yenu, msicheze karata na maisha ya watoto wenu.
Tutengeneze serikali ambayo itaunda mambo ya msingi kuhakikisha tuko na chakula ya kutosha na watoto wetu hawa wako na nafasi ya ajira. Ndio tumejenga Technical Training College hapa na tumejenga Technical Training College kule Merti, kwa sababu tunataka hawa vijana wetu wote tuwapangie waende wasome ufundi na teknolojia ili tuweze kwenda mbele pamoja. Tumekubaliana? Na wale wote ambao wako katika cash transfer, tumesema wazee wetu wote, walemavu wote na wazee wote wale mnapata hii pesa ya cash transfer, tumesema hamutakuwa mnangojea miezi miwili mitatu, tutakuwa tunalipa pesa ya wazee kabla hatujalipa mishahara ya wafanyikazi wa serikali, na hiyo itafanyika kila mwezi. Nyinyi mnanielewa? Najua mko na watu karibu 10,000 katika County hii ambao wako katika program ya cash transfer, ambao wanapatiwa pesa kila mwezi, lakini saa zingine mnangoja miezi 3, miezi 4, miezi 5. Ni kweli ama si kweli? Sasa nimesema ya kwamba kuanzia tarehe 9 mwezi wa 8 hiyo tunabadilisha, kabla kila mwezi, kabla hatujalipa pesa ya mishahara ya serikali, tunalipa pesa ya wazee kwanza, tunalipa pesa ya walemavu kwanza, ndio wao wasimamie maisha yao na waendelee katika taifa letu la Kenya. Tumeelewana watu wa Kina? Tumeelewana watu wa Kina? Tutaungana, tutatembea pamoja. Si mnajua mimi nimetembea hapa Isiolo mara nyingi. Nimekuja hapa nimefanya harambee ya bodaboda, nimekuja hapa nikafanya harambee ya kina mama, nimekuja hapa nimefanya harambee ya madrasa. Ni kweli ama si kweli? Wale wengine mimi nashindana na wao wanajua hata mahali network ya Isiolo mahali iko. Si wanaonekananga tu hapa siku ya kuomba kura, siku ya kujenga madrasa wanakuja, siku ya kusaidia kina mama wanakuja. Hawa watu si tutawaonyesha kivumbi mwaka huu? Si watajua hawajui mwaka huu? Ama nyinyi watu wa Kina mnasemaje? Tutakuwa pamoja? Si hata mimi nilikuja kufanya harambee ya Garbatula hapa ya shule, hiyo shule yenu kubwa pale. Ni kweli ama si kweli? Hawa wengine wamewahi kufika hapa? Na msijali, hawa viongozi wenu wote hawaniunge mkono mchana, lakini usiku wananipigia simu, wananiambia oh, sijui tunaogopa, sijui tumetishwa, sijui niliiba nini, sasa nikikuja kuunga wewe mkono nitafungwa, sijui nitafungwa na DCI, sijui nitafungwa na nani. Lakini mimi nauliza nyinyi raia, kuna mali ya mtu mmechukua? Mnaogopa DCI ati anaweza kufunga nyinyi? Si uachane na wale ambao wanaogopa DCI, sisi tuunde serikali. Ama mnasemaje watu wa Kenya? Tunaelewana? Tuko pamoja? Na unajua, wacha mimi niwaambie, hawa watu tumewashinda na akili, tumewashinda na mpango, manifesto yetu inashinda yao, tumewashinda na kila kitu. Sasa wamebaki tu na mambo mawili, wanatengeneza opinion poll ya ukora, wanasema sijui nani yako mbele, sijui nani yako mbele. Tuzi tunawaambia waacheni opinion poll ya ukora. Kura ni tarehe 9 mwezi wa 8, hawa wananchi wataamua. Ni kweli ama si kweli? Opinion poll itapiga kura ama nyinyi ndio mtapiga kura? Wako na ati kazi ingine ya pili wanafanya, wanatisha wananchi ati oh, unajua tuko na kitu inaitwa deep state, oh, tuko na kitu inaitwa system, ati hata Ruto akishinda ati kura yake itaibiwa. Sasa nyinyi watu wa Kina, mimi nataka muniangalie vizuri. Nyinyi mkiniona mimi nakaa sura ya mtu ambaye anaweza kuibiwa kura? Sio ni ndoto ya mchana. Hiyo ni ndoto ya mchana, my friend. Ati niibiwe kura, niibiwe kura na nani? Mimi nataka niulize nyinyi, si mimi ndio naibu wa rais wa Kenya nikisimama hapa? Kwani iko system mimi sijui kama naibu wa rais wa Kenya? Kwani iko deep state ambayo mimi sijui? Mimi nataka niwaulize, si tulishindana na hawa jamaa? Tulishindana na hawa pale Msambweni, si tuliwashinda? Tukaenda tukashindana na hawa pale Juja, si tuliwashinda? Si tukaenda tukashindana na hawa pale Kiambaa, si tuliwashinda? Walifanya kitu yoyote? Mimi nataka niwaambie, hata kitendawili for the first time juzi aliita press conference akasema akishindwa hata ng'oa reli na hata jiapisha, atakwenda nyumbani.
Kwa sababu anajua siwezi kumpatia nafasi ati ya kung'oa reli. Atang'oa reli ya nani? Nyinyi mnanielewa? Watu wa Kina tunaelewana? Tuko pamoja? Sasa nyinyi mnafikiri mimi mtoto wa mfugaji ati kura yangu itaibiwa mimi nikiwa nina eh? So mimi nauliza nyinyi watu wa Kina, tutatembea pamoja jameni? So hawa watu tutawashinda asubuhi hii mtu ya kitendawili. Sasa mimi nataka wewe mtu ya Kina nikuulize, si huyu kitendawili alishindana na Moi? Si alishindana na Kibaki? Si alishindana na Uhuru? Hata nyinyi mkipima, anawezana na hasla kweli huyo mtu eh? Si nitamzungusha asubuhi. Unajua kwanza ni huyu tu Uhuru amenisumbua. Unajua kama angekuwa na Uhuru, Uhuru ananizuia zuia hapo, ananizuia. Ni huyu mtu ningekuwa nimemfukuza zamani. Ama namna gani? Ningekuwa nimemumalizia zamani sana. Uhuru tu ndiye ananisumbua, sijui anatakia nini. Na mimi nilisaidia yeye wakati alikuwa ananihitaji. Si mimi nilimsaidia Uhuru Kenyatta? Ama namna gani? Kwani Uhuru Kenyatta angekuwa rais kama singesaidia yeye? Ama ni aje? Lakini unajua hii dunia iko na warafiki wengi, lakini sawa tu. Sasa kwa sababu nimemuuliza juzi, wewe unanidai nini? Wewe wakati ulikuwa unataka mimi nikusaidie, si nilimsaidia? Si nilimwombea kura? Nikamsukuma mpaka amekuwa rais. Nimemwambia hata kama hutaki kunipatia kura yako ni sawa, lakini wacha kunisumbua, wacha mimi nilimane na hii kitendawili, kwa sababu huyu nitampeleka nyumbani asubuhi. Lakini unajua Uhuru sasa ndiye ananizuia zuia hapo, oh, sijui nini, lakini sawa tu. Si nyinyi mtanisaidia jameni? Si nyinyi watu wa Kina mtanisaidia? Hebu nione wala watasema tutasaidia huyo hasla. Harambee! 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 Haya, niko hapa na kijana anaitwa Ndindi Nyoro. Kabla sijamwambia wapi Ndindi Nyoro asimame hapo aseme kitu. Haya, huyu ni mbunge wa kutoka kule Kiharu, si ndio? Mnajua mahali Kiharu iko? Eh? Huyo muungwana. How are you, brother? How are you, my friend? Mambo? Giro. Habari yako?
Kazi ni kazi, au sio? Mnajua nimetoka mbali huko Murang'a, na mimi kabla nikuje hapa juu nilikuwa na maneno mingi ya kusema, ati niwaeleze maneno ya William Ruto, lakini nimeona hakuna haja nirefushe story, kwa sababu mimi naona Isiolo mumeamua ya kwamba rais wa Kenya watano ni nani? Ati ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni huyu. Sasa hata kule kwetu Murang'a, wachani niwaeleze kidogo. Si mnajua Uhuru Kenyatta ni jirani yangu na naongea lugha yake ya mama. Si mnajua hiyo maneno? Sasa sikizeni. Uhuru Kenyatta ndiye chairman ya hiyo kuzimia. Tunasikizana? MCA wa Uhuru Kenyatta yeye hasupport kuzimia, anasupport William Ruto. MP wa Uhuru Kenyatta Moses Kuria yeye hayuko kuzimia, anasupport William Ruto. Senator wa Uhuru Kenyatta anasupport William Ruto. Anaitwa Kimani Wamatangi. Women Rep anaitwa Gathoni Wamuchomba, anasupport William Ruto. Speaker of the County Assembly of Kiambu anaitwa Stephen Dishu, anasupport William Ruto. Yule governor aliyechaguliwa anaitwa Waititu baba yao, anasupport William Ruto. Sasa hii watu wanakuja hapa kuwaeleza maneno ya kuzimia, na chairman wa kuzimia mwenyewe watu yake yote, hata mliona juzi kazi ni ya Uhuru Kenyatta, ako kwa William Ruto. Nyinyi mnaweza danganywa kweli? Mnaweza danganywa? Mnaweza danganywa? Nikienda Murang'a niseme Isiolo iko locked, niwaambie mko sawa na William Ruto? Na mnajua huko kwetu sisi wengi ni wakulima, na wakulima wote tumeona ansa yetu iko hapa. Na mnajua huyu mtu ni mfugaji, mnajua hivyo. Sasa sisi tukimshikilia Nyinyi mnaweza muachilia kweli? Ni 100 kwa 100. Isiolo ni William Ruto, ni UDA na Kenya Kwanza. Wacha nione kura ya William Ruto, kura ya William Ruto, kura ya William Ruto.
Haya, wacha nimuite huyu muungwana anaitwa Tene. Wewe bwana gavana Tene, panda hapo juu useme kitu. Huyu Tene.
Salamu alaikum. Nageni badada. Fayyaa. Arbgeette. Dhiiroo jirtu bona. Waan karaa guddoo galatti sanii galchaa. Ka isana dukan geegga dhuftanii raayisaallee dhiyeessanii teneellee dhiyeessanii waganillee dhiyeessanii galata qabdanii galatooma. Talammeessoo guyyaan har'aa guyyaa deputy president. Ani kiyya officially gad dhufu. Gavana Isiolo UDA isan kadhadha. Kuraalee Ruutoodhaa nalleedhaa. Tasadeessoo kuraa jettanii waliin dhabinaa kuraa waan dhufanii dabranii. Isanii wal taaf. Nam waaqi qoreef waaqi yaayyuu qoreef akkasuma akkasiin waliin dhabinaa waliin taa wal dhagaa kuraadha karaa nagaatiin dhaa nam waaqi kenneefi kenneefi suni jettanii waliin dhabinaa. Tamisho mtukufu rais, Deputy President. Watu ya Kina ni watu ya bidii, watu wa maendeleo, lakini iko shida moja. Hii shida ni ile nilisema Marti, nilisema Isiolo. Iko mambo ya insecurity. Iko shida sana. Mambo ya kuwa watu yetu na mambo ya kuwa watu yetu, tafadhali sana isimame kabisa. Kwa miaka 3 tumepoteza watu karibu 400 na serikali ya Kenya iko. Ng'ombe ile imechukulia kutoka Isiolo North na Isiolo South, ng'ombe kama 20,000 na mbuzi kama 30,000. Hiyo ni hasara kubwa, Deputy President. Kwa hivyo hiyo maneno serikali yako ikiingia, wewe ni mtu ya kusema na kutenda. Mambo yako naenda straight. Komisha hiyo maneno kabisa. Ya mwisho kabisa. Iko mambo land registration, community land registration. Ulisaidia sisi wakati watu walikuwa walaghai sisi. Tafadhali sana, serikali yako ikiingia within 60 days, hiyo process ifanye speedy, community land registration ifanywe na njia na stahili, Deputy President. Ile ingine, vijana yetu hawana kazi. Ukiingia usaidie. Biashara imeharibika kabisa. Hii wamama na vijana hawana biashara, wako na shida. Ile pesa serikali yako ikiingia, patia hawa watu wetu pesa wafanye biashara. Asanteni, Mungu abariki nyinyi.
Haya, wacha nimuite MCA wetu bwana Giro. Wapi nduru ya Giro?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Haya, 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 haya. Haya, haya, haya. Haya, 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 haya. Haya. Tosha, tosha, tosha. Tosha. Haya. Sasa, sasa, haya. Haya, tosha, tosha, tosha. Mheshimiwa Deputy Rais, kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia siku ya leo nafasi ya wewe kufika Kina. Pia nashukuru wananchi wa bodi ya Kina vile wamejitoa, nasema asanteni sana. Kuna jambo moja nakukumbusha tu, mimi sitasema mengi. Tulipokuhitaji ukaitika mara sita Kina, hii ni mara yako ya saba, wewe ndio umesahau. From 204 tarehe 4 Disemba ulikuwa hapo ukichangia soko ya kina mama. Mchango ya mwisho alikuwa hapo Kina Secondary ukachanga 24 million. Kweli ama uongo? Wale. Kwa hivyo kuna wakati ulikuja mahali tunaita Bedida, kuna wakati ambao ulikuja mpaka Garbatula, watu wengi wanakujua sana, na hakuna wakati kitendawili imefika hapa hata mara moja. Kwa hivyo leo tunasema ukituhitaji tunaitika, kweli ama uongo? Tumeitika, tuko tayari. Basi ya mwisho, niko na ndugu yangu mmoja, tumesimama pamoja na chama ya BAS, na amekubali ya kwamba niwachie kiti anijenge, akujenge UDA, ajenge UDA. Naitwa Ali, nasema karibu, utavalishwa kofia wapi? Sasa karibu. Haya, Akram, karibu kwanza. Haya, sema asante. Asanteni sana. UDA! UDA! Mimi nilikuwa chama ya BAS chini ya Azimio, lakini as from today mimi na support ndugu yangu na serikali ya UDA. Asanteni sana. Asante. Ya mwisho sasa, waan isin jechuu fedhu, hojjaan Ruto isinin jedhe, waan isan jettani insha Allah jedha. Ruto! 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 Tumeongeza hata insha Allah, ni kusema wewe pia unajua Mungu akitujalia wewe utakuwa president ujao. Nashukuru, asanteni sana.
Na jameni, mimi naombea huyu Giro kura jameni. Naombea huyu Giro rafiki yangu kura. Amepita. Giro amepita. Hebu nione kura ya Giro jameni, kura ya Giro, kura ya Giro, kura ya Giro. Haya, wacha nimuite Duale azungumze kwa kifupi.
Watu wa Kina hamjambo? Nageni badad. Yoya. Si mimi mnajua jirani wenu? Baba zangu walizaliwa hapa Kina, si mnamjua? Walikuwa wanachunga ngamia hapa. Lakini watu wa Kina mnisikize vizuri. Kwanza msichague viongozi woga. Mnasikia? Ili wakisikia sauti ya Uhuru Kenyatta wanaingia chini ya meza huko bunge. Lazima mchague viongozi ambao wanalinda watu wao, wanalinda wafugaji, wanalinda Waislamu, wanalinda watu wa Northern Kenya, wana maslahi ya Wasomali na Waborana. Mnaongea maneno ya security. Pahali zingine Kenya mambo ikiharibika, Uhuru Kenyatta anapeleka jeshi, lakini ikifika Isiolo analala, ikifika Marsabit analala. Mwaka huu lazima tumnyoroshe yeye na ule mzee wa kitendawili. Hapa Kina, hapa Kina, na mniambie wamama, watoto wenu wanapotea kila siku. Si wanapotea? Si wanauawa? Extrajudicial killing, wakiwaambia maneno ya upuzi ya ugaidi. Wale wanauawa na serikali ya Uhuru Kenyatta. Na yeye amebaki na siku ngapi? 34 days. Saa hii nikiongea, Uhuru anatoa suti kwa wardrobe, anaweka kwa bagi ili aende nyumbani. Lakini si Kibaki alienda? Uhuru hataki kuenda. Uhuru anako na kibaraka. Anatumia kibaraka anaitwa Raila Odinga. Na sisi huyu ni mfugaji. Kati ya Raila na huyo kitendawili na Ruto, nani mfugaji? Mtu ya mfugaji ama mtu ya samaki? Si wewe mtu ni mtu wa samaki? Nyinyi mnafuga samaki? Eh? Sasa leo wamesema hii wafugaji, leo wametangaza serikali, hawa wafugaji kwa sababu kuna ukame watatuma Ukur Yatani awaletee mahindi na relief food ili mpigie Azimio kura. Mtakubali hiyo? Kwani watu wetu ni watu wa kupewa chakula? Watu wetu hawezi kuamua. Hata mkikosa kitu kingine mchague ule anajenga madrasa kama mimi. Huyu Ruto tulimwambia na ameweka kwa manifesto ya kwamba kijana Mborana, Msakuye, Msomali apewe kipande na pasipoti sawa na kijana Mkikuyu, Mkalenjin na Mjaluo, na Kenya iwe sawa.
Amekubali. Mbona sisi tunapitishwa kwa vetting? Yeye akasema lazima extrajudicial killing, mambo ya kuua vijana wetu na wazee wetu kiholela lazima isimame. Mwaka huu mchague viongozi ambaye watasimama na wananchi. Wamelete BBI, Isiolo inapata bilioni 4 pekee. Wakasema kwa BBI ati lazima ipunguzwe ibaki bilioni 2. Nyinyi mtapigia wale wamesema Isiolo pesa ipunguzwe? Mtapigia? Si ni Azimio huyo mzee wa kitendawili? Watu wa Isiolo, mimi nataka safari hii, tafadhali, mimi ni kijana wenu, mimi ni mtoto wenu, mimi ni mfugaji, mimi ni Muislamu, mimi naangalia maslahi yenu, msifuate wale wale. Mimi nilikuwa majority leader, nikaona watu wanadhulumiwa, mimi nikasema siwezi kudhulumu huyu, mimi nitasimama na huyu, kwa sababu huyu amejenga madrasa, amejenga madrasa Merti, amejenga madrasa Isiolo, amejenga madrasa kila mahali. Huyu ana haki ama ana haki? Huyu ana haki ama hana haki? Huyu ni mfugaji ama si mfugaji? Wangapi watampigia kura William Ruto? Asanteni.
Si mumesikia mimi si mtu wa mbali sana. Nimekuja hapa Kina leo ni mara yangu ya 7. Si mnasikia hivyo? Nilikuja hapa nikafanya harambee ya soko, nimekuja hapa nikafanya harambee ya kina mama huko, mpaka hata ule mtu ya kitendawili unasikia analalamika sana. Oh, huyu William Ruto ati anauliza ametoa wapi pesa. Sijui ametoa wapi pesa. Mimi nataka nimwambie huyo mzee wa kitendawili, wacha kulalamika ati nimetoa wapi pesa. Mwaka huu wacha milioni 2 tumepatia kina mama, hiyo ni pesa kidogo. Mwaka huu tutachukua bilioni 50 pesa ya serikali tuweke kwa biashara ya hao watu wa chini. Kwani tukiweka pesa ya serikali kwa biashara yenu iko makosa? Iko makosa? Si hata nyinyi mnalipa ushuru? Si mnalipa? Sasa ndio nimesema, na asikie na wacha nirudie. Nimesema hivi, mwaka huu tutachukua pesa ya serikali, wacha ile yetu ya mfuko tunaletanga hapa milioni 2, milioni 3. Mwaka huu tunachukua milioni 200 kila mwaka, tunalete katika constituency yenu hii, mtumie kufanya biashara yenu, kwa sababu hata nyinyi ni Wakenya na mnalipa ushuru. Unajua niwaambie, nimewaambia lazima hii madharau ya hii watu tumalizane nayo. Ama mnasemaje watu wa Kina? Tunaelewana? Tutashirikiana pamoja. Huyu Giro ameniambia kuna mtu mgonjwa hapa wawili. Wewe Giro, we saidie shilingi 200. Kwa sababu mnajua mimi naenda mahali mbali. Wacha nimpatie huyu Giro 200,000 aende afanye hiyo kazi. Enda ulipe hiyo watu. Wewe shilingi 200 hiyo. Enda usaidie hao watu wagonjwa. Tunaelewana jameni? Watu wa hapa Kina tumekubaliana. Tarehe 9 mwezi wa 8 mko tayari tuondoe madharau hii Kenya? Mutapiga kura ya Hasla ya UDA. Hebu nione wale wanasema tapiga hiyo kura, tapiga hiyo kura. Harambee! Harambee! Wacha nimuite Raso, mbunge wetu wa kutoka kule Moyale.
Watu wa Kina, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Nageni sambarara. Fafaya. Dado hiyo. Aye bokale gobatani. Bokar raftani. Ola takana hiyo. Wagin urobin ayamalle roba. Wana se giruto armamba ya robeni. Eh? Duba ati gabaabdu. Ruto wani nedu. Wakati yenu nimewafanyia kazi, wakati yenu munisaidie. Akasema jirani, guyyaa kiyya naayyuu isanii bu'e, guyyaa keessanii naa bu'e jechuu jirani. Nami arma guddinni booraan. Fulaa galati baaloon eh? Railaan takmaan armaa toch. Maan armaa toch. Waan tokko takee toche. Isi ati namu asii tochee galat baasit moo namu waan tokko siin tochini galat deebisit. Namu asii tochee iyyuu.
Mekura Ruto nagarsiisa. Akkasiifu tumeamua Kina ni Ruto, ni Ruto, hakuna mwingine. Tumeamua. Ya mwisho nataka kusema hivi, viongozi wetu wale walikuwa na Mheshimiwa Ruto tangu ameingia siasa, ameshika wengi mkono na mnawajua, lakini mara ya mwisho walimtoroka sababu waliambiwa State House iko pesa. Pesa ni sanii dhufa nini jirti? Eh? Jaarsi dullachi kan onaan akina dhufe. Dhufe? Oo hin dhumne? Oo garbi dhufe? Marti dhufe? Akina hin dhufin kina yaayyoo baafatanii. Hivyo Kina ni asla. Kina ni asla. Asanteni sana.
Haya, tumekubaliana watu wa Kina. Si mumesikia kuna chakula ya serikali kuja, haina uhusiano na kura. Nyinyi mnanielewa? Hiyo ni unga ya serikali, ni mali ya serikali, ni ushuru yenu, na mchukue mtumie nyumbani, lakini mupige kura kwa serikali ambayo haitangoja mpaka siku ya kura ndio ilete chakula. Walete chakula kila mwaka na kila mwezi, na wawezeshe kila Mkenya aweze kuwa na chakula kwake. Nyinyi mnanielewa? So watu wa Kina, tarehe 9 mwezi wa 8 mmesema mmejipanga kabisa.